Jina naitwa Gerard Kasikupeleka Luhala. Leo tarehe 22 nilitaka kutapeliwa kwa kupitia mtandao. Kuna mtu amepiga na namba yake iko kwenye simu yangu, akaniuliza, wewe hapo ulipo tumekufungia laini yako ya Tigo, unaijua? Nikasema ndiyo najua. Akasema tumekufungia laini yako ya Tigo, lakini sasa nimeona hii ni namba ya mtu binafsi ambaye amenipigia, ambaye kwa kweli sijaitambua kwa sababu Tigo mimi ni mteja wa siku nyingi. Kwa hiyo watu wanatumia mitandao kwa ajili ya wizi. Baadaye baada ya kumgundua kuwa anataka kuniibia, nikamwambia wewe ni mwizi. Akaanza kunitukana. Mimi nafahamu kabisa upigaji wa namba ya Tigo ni namba 100 ambayo inatumika kwenye mtandao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, jihadharini kwa kipindi hiki cha sikukuu, tutaanza kuibiwa sana wengi ambao utakuwa hujui kitu chochote na ufahamu namba za mitandao. Asanteni sana.
Una taarifa yoyote?
Ndiyo.
Ndio.
Na tumeifunga ni kwa usalama tu, sawa kaka?
Afadhali wanawai mwanangu.
Kwa sababu gani?
Sio kwamba ulifanya kosa, sawa?
Ehe.
Ni kwa ajili tu ya kuhakiki usajili wako na tupo kimaboresho ya kimtandao, sawa?
Mhm.
Na tunachohitaji sasa hivi kukufungulia hiyo laini yako, sawa kaka?
Sasa au hapo mwenzako yupo huko Mandai?
Ehe.
Sawa.
Ndiyo.
Na hapo ulipo kusoma na kuandika unafahamu?
Ndio mimi mimi.
Ndiyo.
Kusoma na kuandika unafahamu, si ndio?
Ndiyo nafahamu.
Na ujanja wangu wote nakamatika.
Basi naomba ubonyeze nyota 33 bila kukata ili tufungue laini yako, sawa?
Hatari sana.
We mbona naona unaniibia vipi bwana?
Sasa nakuibiaje sasa kaka?
Nita hapa.
Wewe ni mwizi tu wewe.
Wanasema hapa.
Aliyekuzaa amekulaani.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.